Karibu sana, karibu sana, karibu sana popote pale ulipo. Ni wakati mwingine ambapo tumekutana mimi na wewe katika studio za runinga ya Mwaminifu. Basi hujambo, na ni matumaini yangu ya kwamba ubuheri wa afya popote pale ulipo, na nataka nichukue nafasi hii nikukaribishe kwa mikono miwili nikwambie karibu sana ndani ya kipindi cha Bado Lipo Tumaini.
Ũrenda mũrata wakwa, nĩkĩ ũrenda mũtũrĩre-inĩ
Kipindi hewani ni Bado Lipo Tumaini. Usikate tamaa ya maisha, ni kwa sababu bado tumaini lipo na kesho yako huwa, na nakwambia kwamba kesho yako ni nzuri kuliko leo. Kwa nini basi ukate tamaa?
waku, ũrĩa ũrenda Jesũ noguo egwĩka.
Basi chini kwa chini ni wimbo wake Joel Barton, wimbo uitwao Yesu Akiuma Jericho. Sijui unaupokea ukiwa maeneo gani? Tuandikie ujumbe mfupi kule kwa ukurasa wetu wa Facebook na vilevile hapo kwa YouTube channel, kwa sababu tuko live katika YouTube channel ya Mwaminifu Television na vilevile kule kwa Pastor Joel Barton Ministry tuko live Facebook na vilevile kule kwa YouTube. Karibu sana, salimia wawili watatu, tuambie uko maeneo gani. Kama basi ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, hii inaitwa Runinga ya Mwaminifu, Mwangaza wa Jamii.
Imondo ciatũire
Tuko hapa London.
mũtumumu, kuma gũciarwo ningĩ atũire.
Tunaieneza Injili ya Kristo hapa London.
Ũkĩra njĩra gatheni, kũrĩa andũ nĩguo nĩ irio cia kũrĩa. Ũrenda Jesũ wĩkĩre ũmũthĩ. Ũrenda mũrata
Ni ati urenda Yesu agwikire umuthi. Sijui ni kitu gani ungependa Yesu akufanyie siku hii ya leo. Kwa tafsiri kidogo tu, wimbo wa Joel Barton unasema ya kwamba ni nini hicho ambacho ungependa Yesu akaweze kukufanyia leo, kwa sababu hata siku hii ya leo Yesu yungali bado anatenda miujiza, yungali bado anafungua milango iliyofungwa.
wakwa.
Kwa sababu hiyo ni wewe ufungue kinywa chako na umwambie Yesu, niko hapa, mwana wa Daudi, unirehemu.
Nĩkĩ ũrenda mũtũrĩre-inĩ waku, ũrĩa ũrenda Jesũ noguo egwĩka.
Sikio lake Bwana liko wazi likusikiza, kwa sababu wewe ni mtoto wake, na kwa sababu hiyo usikae hapo tu ukiangalia angalia ni kana kwamba hauna baba. Yuko na baba, uko na baba wa mbinguni ambaye anashughulika na maisha yako. Na mimi huwa ninakuambia ya kwamba kesho yako ni nzuri kuliko leo. Ndiyo, changamoto ziko na mambo ni mengi ambayo yanaweza yakakuvunja moyo, lakini usikate tamaa, kwani bado lipo tumaini.
Ĩrĩraiguire Jesũ wa Nazarethi, ũrahĩtũka akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene.
Ni siku ya Jumamosi, weekend hii, sijui inakupeleka vipi pale ulipo, lakini sasa nakwambia hivi, Yesu yungali anatenda na mambo makubwa yako njiani. Yesu Kristo, kwa sababu yu hai.
Nake akiuga, mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Ũrenda Jesũ wĩkĩre ũmũthĩ. Nĩkĩ ũrenda mũrata
Na kwa sababu ni mawikendi, basi usilewe na uendeshe gari.
Nĩkĩ ũrenda mũtũrĩre-inĩ waku, ũrĩa ũrenda Jesũ
Salama ni muhimu, eh?
noguo egwĩka.
Maisha yako ni muhimu, eh? Kipindi ni Bado Lipo Tumaini.
Andũ aingĩ nao nĩmamũkanagia, makamwĩra nĩũranegena, ũgagĩthiĩ na mbere kwanĩrĩra.
Sijui unapitia changamoto gani, lakini niko hapa nikwambie bado tumaini lipo, ya kwamba kesho yako ni nzuri kuliko leo na hakuna jambo linalomshinda Mungu.
Mũrũ wa Daudi njiguĩra.
Yote kwake yanawezekana. Kwa mwanadamu wengine mambo hayawezekani, lakini kwake Mungu hakuna lisilowezekana. Ni wewe ukafungue kinywa chako na kumwambia hilo tatizo ambalo linakusumbua.
Atĩ ũrenda Jesũ agwĩkĩre ũmũthĩ?
Karibu sana popote pale ulipo, kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi. Inaitwa Runinga ya Mwaminifu, Mwangaza wa Jamii, moja kwa moja kutoka hapa London.
Nĩkĩ ũrenda mũrata wakwa? Nĩkĩ ũrenda mũtũrĩre-inĩ waku? Ũrĩa ũrenda Jesũ noguo gwĩka.
Niko hapa nikutie moyo na ninaamini ya kwamba utabarikiwa na kipindi cha siku hii ya leo, kwa sababu baadaye baadaye bila bila nitakuja nikusomee neno la Mungu ambalo litakalo tusimamisha siku ya leo, ambalo litakalo tutia moyo, kwa sababu huenda unapitia changamoto na unashindwa ufanyeje na maisha, kwa sababu hali si hali, lakini Mungu yungali ameketi katika kiti chake cha ufalme. Mambo yanaweza yakabadilika, lakini Mungu habadiliki. Mwanadamu anaweza akakuacha, lakini Mungu hawezi akakuacha.
Na Jesũ mũrora
Mshukuru tu kwa sababu ya umbali huu aliyokuleta, mshukuru kwa sababu ya afya ya mwili. Unaweza kuwa huna pesa, lakini wewe si mgonjwa, afya uko nayo, amekulipia gharama ya maisha.
Akĩmũiguĩra tha, ona akĩmenya ndarona, endaga kũigua kuma thĩinĩ wake, akĩmũũria ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Atĩ ũrenda Jesũ
Ni ati ũrenda Yesu agwĩkire ũmũthĩ? Fungua kinywa chako kama Bartimayo alipomsikia Yesu anapita mahali pale alipokuwa, na kwa sababu tatizo lake lilikuwa ni macho, Bartimayo mwana wa Timayo alikuwa haoni, na kwa hiyo aliposikia ya kwamba Yesu anapita mahali pale alipokuwa, alipaza sauti akamwambia Yesu, mwana wa Daudi, unirehemu, usinipite katika hali hii niko nayo, kuja ukaweze kuniokoa.
Wĩkĩre ũmũthĩ? Nĩkĩ ũrenda mũrata wakwa? Nĩkĩ ũrenda mũtũrĩre-inĩ waku? Ũrĩa ũrenda Jesũ noguo egwĩka.
Umati wa watu ukamzuia, hata wanafunzi wa Yesu walikuwa wanamzuia, lakini Yesu akasimama akasema na aitwe. Na alipoitwa, alipofika katika miguu mwa Yesu, Yesu akamuuliza, ungetaka nikufanyie nini? Ungetaka nikufanyie nini? Shida yako ni gani?
Nĩ mũndũ ũcio tondũ thĩna wake warĩ maitho nĩ tondũ we ndonaga.
Basi Bartimayo shida yake ilikuwa ni macho, kwa sababu alikuwa haoni, na kwa hiyo akamwambia Yesu, kama ungenifungua macho basi ningeshukuru sana.
Akĩra Jesũ ngwenda njoke kuona. Jesũ akĩmũhingũra maitho.
Naweza kuwa uko hapo, lakini wewe huna tatizo la macho, lakini kuna matatizo na changamoto ambazo zinakusonga katika maisha haya. Fungua kinywa wakati huu, muite Yesu kwa sababu anasikia.
Atĩ ũrenda Jesũ agwĩkĩre ũmũthĩ? Atĩ ũrenda mũrata wakwa?
Ungependa akutendee nini?
Nĩkĩ ũrenda
Ungetaka akufanyie nini?
mũtũrĩre-inĩ waku?
Ungependa Yesu akufanyie nini katika maisha yako? Mpenzi msikilizaji wangu, popote pale ulipo, fungua kinywa, usikae kimya, kwa sababu Yesu anakungoja ukaweze kumwambia ungetaka akufanyie nini.
Ũrĩa ũrenda Jesũ noguo egwĩka. Nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai kwa ũkorwo kwĩna ũndũ ũkũgĩtĩire hinya ũkagiria ũkinyanĩria kĩoneki tumũra kanua wĩre Jesũ.
Fungua kinywa chako, mwambie Yesu matatizo yako, kwa sababu hata ukiwaambia wanadamu, wanadamu hawatakusaidia, watakuchekelea tu na wakuchukie bure. Lakini utakapofungua kinywa chako, mwambie Yesu zile hali ambazo unazozipitia, basi utapata msaada, kwa sababu yeye huwa anafungua milango iliyofungwa na huwa anatengeneza njia mahali pale ambapo hapana njia.
Atĩ ũrenda Jesũ
Bartimayo alipojua ya kwamba msaada wake tu unaweza patikana kwa Yesu, alikimbia kwake, na alipomwambia shida zake na akamwambia shida yake ni macho, basi Yesu akamfungua macho na Bartimayo alitoka mahali pale macho yake yakiona tena.
Wĩkĩre ũmũthĩ. Nĩkĩ ũrenda mũrata wakwa?
Hata wewe utasimama tena.
Nĩkĩ ũrenda mũtũrĩre-inĩ waku? Ũrĩa ũrenda
Hata wewe utabarikiwa tena.
Jesũ noguo egwĩka.
Wimbo wa Joel Barton, Yesu akiuma Jericho. Ungetaka akufanyie nini? Ungetaka akutendee nini huyu Yesu? Wimbo mzuri sana huyo, ambao wimbo mtamu sana hapo wa Joel Barton, wimbo unaosema ya kwamba Yesu akiuma Jericho. Na ni kama swali hili ya kwamba ungependa Yesu akufanyie nini katika maisha yako? Ni kitu gani ambacho kinakusumbua? Ni kitu gani ambacho unaona ya kwamba kimekuwa kama mlima katika maisha yako? Na kwa hiyo ningependa twende moja kwa moja katika neno la siku hii ya leo, na ili tukaweze kusikia vile Bwana anavyotaka na maisha yetu siku hii ya leo. Na kwa sababu hiyo ningependa ukaweze kuchukua Biblia yako tukaweze kusoma andiko la siku hii ya leo. Nataka nikutie moyo kupitia neno la Mungu. Bado lipo tumaini, usikate tamaa ya maisha, kwa sababu kesho yako ni nzuri kuliko leo.
Ya Jesũ mũrora akĩmũiguĩra tha.
Na siku hii ya leo ningependa tukaweze kuangalia maandiko katika kitabu kile cha Zaburi ya 40.
Ona akĩmenya ndarona endaga kũigua kuma thĩinĩ wake, akĩmũũria ũkwenda ngwĩkĩre atĩa?
Sijui unanipokea ukiwa maeneo gani katika dunia hii, mahali uliko, sijui kama ni asubuhi ama ni mchana ama ni usiku najiandaa kulala, lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu uko pale, mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, na ninaamini ya kwamba unanipokea loud and clear. Ni vyema ukaweza kuniandikia ujumbe mfupi pale kwa comment na uniambie kwamba unabarikiwa, na uniambie ya kwamba unanipokea loud and clear.
Atĩa ũrenda Jesũ wĩkĩre ũmũthĩ? Nĩkĩ ũrenda mũrata wakwa? Nĩkĩ ũrenda mũtũrĩre-inĩ
Zaburi ni ya 40 na tunaanza mstari wa kwanza.
waku? Ũrĩa ũrenda Jesũ noguo egwĩka.
Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Zaburi ya 40 na mstari wa kwanza.
Nĩ mũndũ ũcio tondũ thĩna wake
Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu.
warĩ maitho nĩ tondũ we ndonaga, akĩra Jesũ ngwenda
Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka undogo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu.
njoke kuona. Jesũ akĩmũhingũra maitho. Atĩa ũrenda Jesũ agwĩkĩre ũmũthĩ? Atĩa ũrenda
Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamwamini Bwana.
mũrata wakwa? Nĩkĩ ũrenda mũtũrĩre-inĩ waku? Ũrĩa ũrenda Jesũ noguo egwĩka.
Heri amfanyaye Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeukia uongo. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaninamia, akakisikia kilio changu. Sijui ni kitu gani siku hii ya leo kinaofanya moyo wako ulie, lakini niko na neno juu ya maisha yako na kuambia hivi kulingana na neno la Mungu siku hii ya leo, ya kwamba Bwana anatunenea mahali popote pale ulipo. Neno la Mungu linakunenea mpendwa, mpenzi msikilizaji wangu, ya kwamba endelea kumngojea Bwana, kwa sababu unapomngojea Bwana yeye huwa anasikia na huwa anaona kilio chetu.
Nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai kwa ũkorwo kwĩna ũndũ ũkũgĩtĩire hinya ũkagia
Najua kwamba kumngojea Bwana huwa ni kazi, ni kibarua hiki cha kumngoja Bwana, Lakini ni heri kumngojea Mungu, ni kwa sababu wamtumainio Mungu hatowaibisha.
Ũkinyanĩria kĩoneki tumũra kanua wĩre
Changamoto zinaweza kuwa ni nyingi na mambo yanaweza kuwa ni mengi, lakini endelea kumngojea Bwana, ni kwa sababu unapomngojea Mungu kwa wakati wake atakuja na atatenda.
Jesũ. Nĩatĩa ũrenda Jesũ agwĩkĩre ũmũthĩ?
Mwandishi huyu wa Zaburi anasema kwamba nalimngoja Bwana kwa saburi, akaninamia akakisikia kilio changu.
Nĩatĩa ũrenda mũrata wakwa? Nĩkĩ ũrenda
Akanipandisha kutoka shimo la uharibifu, toka undogo wa utelezi, akasimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu.
Mũtũrĩre-inĩ waku ũrĩa ũrenda
Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana.
Jesũ noguo egwĩka.
Watakapoona mahali Mungu amekutoa na watakapoona Bwana amekuinua, basi wataogopa huyo Mungu wako na watamtumainia. Tunamalizia malizia kipindi wakati huu, na ninataka nikuache na neno hilo vile vile, na nikuache na huu wimbo ukimalizia malizia wimbo wa Joel Barton, Yesu akiuma Jericho, ni atia urenda Yesu agwikire umuthi. Na neno la siku hii ya leo ni kwamba tuendelee kumngojea Bwana kama vile mwandishi wa Zaburi anavyosema kwamba nalimngoja Bwana kwa saburi. Kumngojea Bwana ni kazi ndiyo, lakini kuna matokeo, lakini kuna faida. Kumngojea Bwana kuna faida, kwa sababu unapomngojea Bwana si kama kumngojea mwanadamu, kwa sababu Bwana hatakosa kuja, Bwana hatakosa kukutembelea, lakini mwanadamu anaweza akakuahidi na asitende. Unaweza mngojea mwanadamu na baadaye baadaye aje akubwage. Akaniinamia akakisikilia kilio changu, akaniinamia akakisikia kilio changu. Ni ombi langu wakati huu ya kwamba Bwana akaweze kukisikia kilio chako mahali popote pale ulipo, msikilizaji wangu, ya kwamba Bwana akaweze kukuona mahali pale ulipo, akakisikie kilio chako, akugeukie ili akusaidie, kwa sababu msaada kamili unapatikana kwa Bwana. Msaada wako uko mikononi mwa Bwana. Ni Mungu tu ambaye yuko na jibu la maisha yako. Ni Mungu tu atakaye kuokoa na hilo tatizo. Ni Mungu tu atakaye kuokoa na hayo matatizo ambayo unayapitia wakati huu na kipindi hiki. Na kama vile mwandishi wa Zaburi anavyosema ya kwamba akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka undogo wa utelezi. Kwa sababu mahali pale alipokuwa palikuwa na utelezi, alikuwa ametupwa katika shimo la uharibifu, na mahali pale hakuna mwanadamu ambaye angeweza kumtoa. Lakini Bwana alipokuja akamtoa katika undogo wa utelezi, akasimamisha miguu yake juu ya mwamba, akaziimarisha hatua zake. Na hilo ndilo ombi langu kwako mchana wa leo, ama usiku wa leo, ama asubuhi ya leo, mpenzi msikilizaji wangu popote pale ulipo, ya kwamba Bwana akukumbuke, Bwana akuangalie na jicho la huruma. Bwana aje kwako akuondolee hiyo aibu. Wamekucheka sana, wanakuangalia wakati mwingine wanaona ni kana kwamba hufikirii kwa sababu ya zile tatizo na zile hali ambazo unazozipitia, lakini niko hapa nikutie moyo, nikwambie bado lipo tumaini. Kesho yako ni nzuri kuliko leo. Kwa hiyo usikate tamaa ya maisha, ni kwa sababu Bwana anakuja kukuokoa. Barikiwa sana, barikiwa sana. Tutakutana wakati huo mwingine. Natumai ya kwamba kipindi cha leo kimejenga roho yako, na ninaamini ya kwamba tutakapokutana wakati huo mwingine utaniambia kwamba Mungu alikunenea. Nataka nikuache na wimbo huu, kimalizia malizia wimbo wa Joel Barton, wimbo unaosema ya kwamba Yesu akiuma Jericho. Barikiwe sana, tutapatana katika kipindi kijacho. Ninakupenda sana na upendo wa Kristo Yesu. Bwana akuhifadhi, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikaweze kukaa pamoja na wewe mpaka tupatane tena. Endelea kubarikiwa na wimbo huu Endelea kulitafakari neno la Mungu, simwache Mungu kwa sababu yeye ndiye yuko na jibu lako la maisha yako na vile vile kesho yako iko mikononi mwake. Kwa heri kwa sasa, tutaonana wakati huo mwingine katika kipindi cha Bado Liko Tumaini. Hii ni runinga ya Mwaminifu, mwangaza wa jamii. Bye bye kwa sasa, shalom, hadi wakati mwingine. Bwana akubariki.